Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania imetuma kikosi maalum cha askari 20 wenye silaha na vifaa maalum ili kuwasaka majangili watatu ambao wamemuua faru na kuchukua pembe zake katika eneo la Moru kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti, pamoja na kuteka basi la abiria eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kuwapora wasafiri fedha zao na mali zao. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Lazaro Nyalandu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa majangili hayo yamefanya tukio hilo la kuua faru majira ya saa 6:30 usiku wa kuamkia leo, ambapo kufuatia mauaji hayo hifadhi ya taifa ya Serengeti sasa imebaki na faru 32. Mheshimiwa Nyalandu amesema kuwa waliofanya tukio hilo ni raia watatu wa nchi mojawapo katika nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo hata hivyo hakuitaja.
Tumeagiza msako katika maeneo yote yanayozunguka hifadhi hizi mbili, ikiwa ni pamoja na upande wa Bariadi na maeneo ya Maswa, mpaka wa Tanzania na Kenya, na maeneo ya kuelekea katika mkoa wa Arusha. Tumeagiza kila mtu na kila gari litakaloingia katika hifadhi hizi kuanzia alfajiri leo, wote wapekuliwe, ikiwa ni sehemu ya kuwasaka wahalifu hao. Tahadhari imetolewa kwa wananchi wote na kwa kila mwananchi yeyote kutoa taarifa zinazohusu wageni wa aina yoyote na watu wa aina yoyote ambao wanatiliwa shaka, huku kukiwa na taarifa ambazo tumezipata za kuonekana kwa raia watatu wa nchi jirani ambayo pia ni nchi mwanachama wa nchi za Afrika Mashariki.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Afrika ya Mashariki nchini Tanzania imesema kuwa mapigano yanayoendelea nchini Sudan Kusini bado hayajaleta athari zozote kwa Watanzania waliopo nchini humo, pamoja na kutokuwepo pia kwa athari za kimtangamano haswa kwa nchi ya Tanzania hata mara baada ya nchi hiyo kuomba kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Wizara ya Afrika ya Mashariki nchini Tanzania Mheshimiwa Samuel Sitta wakati akiongea na kutoa taarifa kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari juu ya yaliyojiri katika mkutano wa 15 wa kawaida wa wakuu wa nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika jijini Kampala nchini Uganda Novemba mwaka jana.
Tunayoyasikia ni mengi. Kwanza Uganda waliingia kule kwa kusema wanarejesha watu wao. Baadaye naona Rais Kiir alimuomba Rais Museveni kwamba wabaki baki kidogo kuiweka hali vizuri. Kwa hiyo sijui sasa itaendeleaje, manake nimepata habari jana wamekubaliana ceasefire, waache kupigana jana. Kwa hiyo ni hali tunaendelea kuiangalia, hatuwezi kujua itaishaje. Baadhi ya vikosi ambavyo viko mbali pengine vitaendelea, havijui kwamba kule nani Addis wametiliana sahihi, lakini tunaamini kwamba jambo hili litakwisha, watapangiana madaraka. Na hii ndio tuchukue tahadhari wa Tanzania. Haya mambo ya baadhi ya viongozi wenzetu ambao wanazungumzia ukanda na maeneo wanayotoka, hatima yake ndio huwa hii kwamba mko nchi ile ile, lakini unamuona mwenzio ni adui tu kwa sababu anatoka upande fulani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania imesema kuwa imeanza mchakato wa kuweka kamera za CCTV pamoja na vifaa vingine vya kuangalia hali ya usalama katika maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi wakati akiongea na vyombo vya habari juu ya hatua inayofuata mara baada ya kusitishwa kwa zoezi la kukamata magari yanayoegeshwa bila mpangilio katika maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam.
Hii inaanza Januari hii. Kwa hiyo ina maana haya manunguniko yatatoweka kwa sababu tutakuwa na task force itakayoshughulika na hiyo, ambayo inaunganisha polisi, inaunganisha mgambo, inaunganisha watu wa jiji, manispaa na watu wote na watu wa kwenye mitaa, kwa maana tutashirikisha na serikali za mitaa katika hili. Lakini pia tunadhani katika kipindi cha mwaka mmoja hivi, moja na nusu, tutakuwa tumekamilisha na mradi ule wa city surveillance ambao tutakuwa na CCTV ambazo ndio nadhani ndio itakuwa solution.
Kwamba inapopark wrong area tutapata information kwenye control center CCTV, na ile gari itapigwa picha na atapelekewa notice ya kupata kupigwa fine, lakini pia hawezi kusema kwamba nimeonewa, kwa sababu sasa hivi anasema nimeonewa, lakini unaweza kukuta wengine hawakuonewa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.